Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu hii? Asante kwako wewe ambaye unakuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia update zetu zote na habari zote ambazo tunakuwa nakuletea all time. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye ni mpya kuingia katika sehemu hapa na unakutana sauti ya basi hakikisha unajiunga nasi kwa kujipatia zile habari zote na update zote, story zote ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii unazipata kutoka hapa zikiwa zimechambuliwa zaidi. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele uwe miongoni mwa watu ambao wanapata update kila siku. Mimi hapa naitwa Mardon, niite Mardon kwenye Facebook na Instagram, ni follow kwa kutumia jina hilo hilo moja, Mardon. Bana, leo nimekusogezea update kutokea kwa timu ya Simba Sports Club ambayo masaa kadhaa yaliyopita kumezuka mjadala kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na timu hiyo ya Simba Sports Club baada ya kufanya mabadiliko katika chama hilo. Wanasema jekundu la Msimbazi. Yani Simba Sports Club umefanya mabadiliko katika uongozi ambao watu wamegusa sana katika mabadilisho ya uongozi ya usemaji. Ni wanahabari ambao wengi tunafahamu katika nafasi hiyo alikuwa amesimama Haji Manara kama ndiye msemaji wa timu, kama ndiye mwanahabari kutokea katika klabu hiyo ya Simba Sports. Lakini leo mapema kulizuka taarifa kuhusiana na kubadilishwa kwa cheo hiko na kubadilisha kumchukua mtu mwingine kusimamia katika cheo ambacho alichukua nacho Haji Manara. Na uamuzi huu umefanywa baada ya uchaguzi ambao uliofanywa hivi karibuni, na siku ya leo umewekwa hadharani ya kuwa klabu hiyo imefanikiwa kumpata mkuu mpya wa idara ya habari mawasiliano ambaye ni Gift Macha, ukiacha nafasi ya Haji Manara. Muda huu hapa nafasi hiyo imekamatwa na huyo Gift Macha. Na katika uchaguzi huo amechaguliwa pamoja na Senzo Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika Kusini na pia atakuwa mtendaji mkuu wa Simba, ambayo nafasi hiyo kwa mara ya kwanza ilishikwa na Crescentus Magori aliyemaliza mkataba wake, na sasa hivi nafasi hiyo imekamatwa na mtu mwingine. Mwingine ni Hashim Mbaga ambaye atakuwa cheo kipya cha meneja wa wanachama. Ofisi ya meneja itakuwa ni Rehema Lucas na meneja mitandao ya kijamii atakuwa ni Arabi Hume, ambaye uchaguzi huo umefanywa hivi karibuni. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake sana headlines kupitia mitandao ya kijamii sio hao wengine waliochaguliwa, bali ni nafasi ambayo ilikuwa imekamata na Haji Manara. Ni nafasi ambayo watu wameizungumzia sana wakipitia katika mitandao ya kijamii. Ndio habari ambayo inayotrendi zaidi kuhusiana na Simba kumwacha msemaji huyo kutokana na umahiri, baadhi ya watu wamesema hivyo, lakini pia kutokana na mchango wake mkubwa sana katika timu. Lakini pia comment nyingi sana kuhusiana na mdau huyo hapo Haji Manara zimezidi kuzuka, na nikikupitia katika posti yake ambayo aliposti kuzungumzia swala hilo hapo, yeye alisema kwamba waandishi wa habari wanauliza Instagram, swali ni hilo hilo, magrupu ya WhatsApp ndio usiseme, fanyeni subira, Jumatatu nitaongea na press inshallah, baada ya kesho kushauriana na familia yangu. Kwamba kesho Haji Manara anahitaji kukaa chini na familia yake na kushauriana mambo kadhaa kuhusiana na swala hilo. Lakini pia baada ya hapo Jumatatu atakuwa na press conference ambayo ataongelea mambo mengi sana baada ya kukutana na waandishi wa habari kuhusiana na undani wa taarifa hizo, lakini pia kuhusiana na undani wa upokeaji wa habari ambazo amegewa, lakini pia undani kuhusiana na uchaguzi uliofanywa kiujumla. Na baadhi ya comment ambazo nimezipitia kupitia post yake hiyo, kuna mdau hapa anasema anaitwa BBM Online 27 amecomment na kumwambia hivi: mpira unahitaji msemaji na wafanyakazi wenye confidence, ndio maana leo Jerry Muro hayupo Yanga, sio wewe kiroporopo, kalishe ng'ombe kwa mao huko. Hilo ni dongo lake BBM Online 27. Lakini pia zipo comment zingine za huyu hapa muda mwingine anasema kwanza inaonekana ni shabiki wa Yanga, amesema pumzika Manara, Yanga tulikuwa tunahisi kama tumebanwa sehemu za siri. Hiyo hapo ni comment kutoka kwake Halfan Fahmi ambaye amecomment katika ukurasa wa Haji Manara. Na zipo comment nyingi sana kuhusiana na swala hilo hapo, lakini pia Huyu hapa anasema kiukweli Simba umepoteza madini. Alifanya kazi kwa ufasaha japo ulikuwa unatukela wana Yanga, lakini utushtua na sisi tupate mtu kama wewe. Amempongeza huyu, yani ni wana Yanga lakini ameongelea ukweli wake kuhusiana na swala hilo hapo. Na comments ziko nyingi sana kuhusiana na swala hili hapa, lakini watu wanagushi, wengine wanaponda, wengine wanaongelea ukweli. Lakini pia zungumzia wewe swala kama hili hapa la Haji Manara kutoka pale Yanga, umelichukuliaje au unahisi kitu gani ambacho au utakikumbuka kutoka akiwa kama mwana Simba? Lakini pia hata ukiwa mwana Yanga, dondosha comment yako kuhusiana na utendaji wako ulikuwa vipi au umepokeaje swala hili hapa kiujumla, alafu comment zako tutasoma kupitia hapa hapa. Tukutane tena next time.